Sifu Isa mwana wa Maryam, lakini bilaksi ni sifuni. Kinyume chake ni sifuni. Na mtu siku zote hajisifu, husifiwa. Yeye mwenyewe ilo neno Muhammadin msifiwa sana, na ana sifa tele, na ana sifa tele. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii, akitafsiri sifa za mtume, akitafsiri sala za mtume sallama, kwa Mwenyezi Mungu ni ule msamaha na rehma anazompa, kwa malaika ni zile dua wanazomwombea na maghfira, nasi ni ile kumtakia rehma pamoja na sifa zetu kwake. Na hii ndio istilahati ya hizi hafalati maulid, liqamati madhi li rasulillah, hivyo tu basi. Kwa hiyo pia nina imani tunazo baraka pia ile kumzungumza mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa zake hizi. Sheikh Omar mimi nasema ametupa sauti nzuri, lakini siku nyingine atupe na tafsiri zake. Maana ni sauti tamu, lakini pia inazidi utamu ukijua nini, na mara nyingine anapitaga katika hali hizo. Na hizi ndio kheri. Siku zote Sheikh Saidi tunaye hapa kaingia, huwa watu hawakatazwi kutenda kheri, watu hukatazwa kutenda shari. Kwa hiyo tumefurahia na jambo hili, na nina imani baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam tutazipata, na kwa hili tutarehemewa insha Allah.
Inshallah. Inshallah, amin.
Na kwa hili tu tutarehemewa. Na hii tosheleze tu kwamba wallahi dini ya Uislamu dini ya kweli, na dini ya Uislamu haina uchoyo pamoja na neema zake zote. So wale ambao si Waislamu tunawakaribisha kupitia mambo kama haya katika Uislamu. Sisi tumekosa nini bwana? Tupo ndani ya Uislamu lakini tunafurahia. Hizi ndo nyimbo zetu, ndo lugha zetu, ndo mambo yetu. Na imani kila loka hapa ana raha. Ufikiri? Sheikh mmoja anasema katika hizi amali lislam Allah ndani yake kaweka lava, kuna testi. Hebu niambie Sheikh Saidi, siku gani wewe ulijisikia vibaya sana kusoma hutuba, bali ukiambiwa kuna hutuba ule usiku ulali mpaka ukumbuke na unahisi raha. Sasa ile raha huhisi wewe, hata yule ambaye anasikiza hutuba pia naye husikia raha. Mbona inatokea mtu aweza akatoa nasaha au akasoma akalia mwenyewe?
Mm.
Umeona, analia mwenyewe. Mara nyingi au mara ngapi mimi nishakutana na wao wahadhiri, mtu analia baada ya kutoka mimbarini. Naambia, Sheikh, mbona unalia? Ambia shekhe, haya maneno sitamki mimi, utafikiri kuna kitu kinanivaa, alafu zile nuru zinashushwa, kwa sababu baadaye nikikaa nikitizama nilipopita. Mimi shekhe, siku miongoni mwa siku nilitoka Kigamboni Dazu. Nilitoka Kigamboni Dazu. Hapo nilikuwa na gari yangu moja inaitwa hiyo gari Lexus, Toyota Lexus Harrier. Umeona? Sasa gari ile Toyota Lexus Harrier ina sehemu ya kuweka CD, alafu zile speaker zake ziko clear sana. Sasa nikaweka CD moja. Hiyo CD kuna mada moja nilizungumza zamani na miaka zaidi ya 5-6.
Salam.
Inasema vijue viungo 99 vya urembo vya mkeo. Ile ni CD katika kumbukumbu yangu ilikuwa ni hiyo. Sasa wakati ile CD inazungumza nikaa nimeweka, tukaisikiza tokea huko, inalisaa, tukasikiliza vile inavyoshuka, ina utulivu. Imeongelea hali ya mahusiano, lakini amehusishwa Mungu sana uumbaji wake. Ile CD wallahi, wakashuka watu ili Kwa pantoni nivuke peke yangu, wao wanashuka kwa miguu pale. Waliposhushwa nikabakia peke yangu kwa gari, nikisubiri foleni ya magari, nikaisikiza ile CD. Automatically yale maneno yalinkolea, wallahi nikalia. Wakati nalia nikasahau kama yule mzungumzaji ni mimi, basi lilinitoka neno rohoni tu nikasema inshallah Allah amlipe huyo shekhe.
Takbir.
Subhanallah, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wallahi rahma ilinishika nkasisimka. Yani kuna maneno siwezi kuyamithili, yalipita pita tu, lakini mimi nasema kwa ujanja wangu siwezi kuzungumza maneno kama yale.
Allahu akbar.
Basi nilisahau, nikatoka kwa control, nikajikuta mchozi huu. Nikasema Allah, kwa nini mshekhe usimtie peponi? Maneno yani utafikiri yale maneno, akili yangu inaniambia utafikiri huyu bwana kasoma darasa moja na Mtume Muhammad.
Allah.
Aliutongoza. Baadaye nikakuta kumbe mie, basi nikajiombea dua. Nikajiombea dua.
Allahu akbar.
Nikajiombea. Sasa nataka kuonesha tu kwamba hizi habari zina ladha hizi. Hizi habari zina ladha hizi, kwa hiyo lakini mpaka Mungu akupe rehma. Wanasema miongoni mwa alama za kuchukiwa na Allah ni kuchukia chukia kheri kama hizi. Ni kuchukia chukia kheri kama hizi. Utakuta ukikaa kama hapo wapata dhiki. Lakini mwingine hatoki hata mtoi, kakaa tu. Kakaa tu. Kwa hiyo haya ni mambo ya kheri. Kwa hiyo kupitia jambo hili wale ambao si Waislamu wanatamani wasione haya, karibuni. Karibuni, kwa sababu mimi binafsi maana Sheikh Saidi nikupe true yako, maana hujui. Mimi bwana ni muumini wa Roman Catholic, miaka nenda miaka rudi. Mimi nimelelewa parokiani, hili halina mjadala Sheikh. Mimi naitwa Mr. Francis Michael. Sawa eh? Na miongoni mwa future zangu ni kuwa padri. Hizo ndio zilikuwa future, sikuwa na future zingine. Na ile halina ujanja ujanja, kwa sababu mimi nimelelewa parikioni na nilikuwa nikienda regio. Ilibakia kitu kimoja tu,
Allahu akbar.
nipokee komunyo. Yani komunyo unafikia stage baada ya linki na umri ili upate kula ile sakramenti tukufu, yani damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Na nilikuwa naitamani hiyo hatari kweli kweli.
Allahu akbar.
Kiukweli nilikuwa naimisi sana. Kwamba kuwa zetu wanapewa nini. Kwa hiyo nilikuwa nahudhuria sana regio. Na mpaka sasa sijasahau, nitasahau jana kati ni ibada nilikuwa nikizishiriki mi Jumamosi ya matawi ya nini vyote. Na hata ukiniambia nsali sala zote sijasahau hata moja. Bali mimi nilikuwa mapema mlinganizi wa watu kuingia katika dini hiyo. Na siwabezi kwa sababu wale wamama wale masista, mimi nilikuwa na mapenzi na viongozi wale, nikisema jambo mtashangaa. Kuna padri mmoja tunamuita Padri Babu, alikuwa ni mwema sana, alikuwa ni mwema, na mimi nilikuwa nikimchukulia naona kama sehemu ya mtume, na kijana mwenzangu ni muhifadhi jina, lakini yule Padri Babu alijatema mate yule. Alitema mate, ni mzungu. Alipotema mate tukiwa wadogo hatujakubali. Alivyoondoka tulienda kuyalamba yale mate yule Padri Babu.
Allahu akbar.
Pengine atakuwa na baraka fulani hivi, au ya mzungu sijui atakuwaje kabisa.
Subhanallah.
Katema kaondoka zake. Tulikuwa tunawahusudu vyeo vyao sana. Na mpaka leo sister yangu mmoja ndo kang'ang'ania huko huko, muombeeni hidayah, atakawe sister leo kesho.
Allahu.
Atakawe sister leo kesho. Kwa hiyo walikuwa ni wema, walitulea kwa wema vivyo hivyo. Hata juzi hapa tulipoenda kwenye, tulikuwa Tanga sisi Sheikh. Baada ya kupita Tanga mtu hasahau kwao na maeneo yao. Nilipita parokia moja ambayo inasemekana nilizaliwa hapo mimi. Nilienda kukutana na sister ambaye ndo ametulea. Bahati mbaya msafara umetangulia na makameramani nilivyowaambia wasema aya we tungejua wangechukua hiyo habari. Kwa sababu nilienda pale kakutana na yule sister yule, na alivyoniona, kwa hiyo alitaka kunipa baraka zake, kunibariki tena.
Kunibariki. Amenibariki. Watu wape udhuru wao, afu lazima ujue kwenda na maanake alifika kusema kama nilivyokupa baraka hivyo kwa mdogo mpaka sasa hivi umekuwa, shakuwa na watoto na magari, kwa hiyo itabidi nikuongezee baraka. Moyo umesema una baraka gani? Wenyewe takiwa upigwe baraka upate hidaya. Baraka sawa, lakini bil hikma.
Allah.
Bil hikma. Hekima zipo, walillahi alhamdu. Sasa ninavyosema kuwaambia ndugu zangu kwamba njoeni katika hii dini, ili si dogo, kwa sababu kuna bwana mmoja namba yake nimeisevu zamani. Kuna shekhe wetu mmoja mwadhini wa redio Sauti ya Zanzibar, anaitwa Sheikh Makami Shekha, sijui ni Muhammad Makami Shekha, kitu kama hichi. Huyu ndo alikuwa mwadhini wa Sauti ya Zanzibar. Mzee alikuwa na adhana nzuri sana huyu, sana. Nami Mungu akitaka kumpa mtu hidaya bwana, sisi huwa mara nyingi tunafuturu, tunafungua ule muadhini wakati tunafunga zile siku 40 zetu. Mimi nilikuwa nafunga zote zile, ikigongwa ile kengele ya saa 12 ngoro ngoro. Lakini cha kushangaza mimi tokea niko ndani ya kanisa sijawahi kufuturu mpaka iingie adhana ya magharibi. Ikiadhiniwa ndo nafuturu.
Allah.
Na sijawahi kula, sharti niseme bismillahi, afu ndo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunaye, vitu kama hivyo. Na nkimaliza kule ni kusema asante Baba. Sasa nikisema hivyo unaona kama haijaenea, basi namalizia alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa huyu mzee huyu nilikuwa naiwish, naitamani sana ile adhana yake. Basi nilikuwa nikiisikiliza ile adhana, basi vivi hivi nikawa natamani siku moja na mimi niwe mwadhini. Shekhe, sijui siku niloenda msikitini, sijui.
Allah.
Lakini mimi historia yangu nilikuwa mtu wa ajabu sana, kama kile kisa cha kina Abu Hanifa kipo katika Riyadh Salina, tulikicheza tu kule ofisini, sawa. Ilikuwa mimi naenda madrasa nasomeshwa na mwalimu wangu alikuwa na hekima, hakuwa na jazba kama walimu wa kileo bwana. Kisha ananiambia huu muda vipi? Jitahidi bwana, Jumapili jitahidi uende kanisani. Angalia hekima za yule shekhe bwana, hekima za pekee kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nakunywa pale elimu alifu b t c zetu zile, alafu Jumapili kama kawaida kanisani, alafu ambia Ijumaa usikose tena. Ambia ushaenda kanisani bwana, usikose. Ambia nishaenda. Alafu nakuja alifu b t c, alafu naenda. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye miaka ya kuhesabika nilikuwa nasoma, alafu naenda kanisani, alafu nasoma hivi, naenda kanisani, hilo halina mjadala.
Allah.
Kumbe yule shekhe ni mjanja sana. Aliona ubabani, niko parokiani, walonzunguka si Waislamu. Angenitia jazma mapema nikiwa mdogo ningezuiliwa.
Allahu akbar. Akakupoteza kabisa.
Umeona mambo hayo? Hizi ni hekima na busara. Mwisho wa siku najikuta mimi sitakienda kanisani. Mamangu ananijia juu, wewe unataka kwenu waseme mimi nishakufanya hivi? Nikamwambia hata iwe, mimi tu nitaka hivi, ili halina mjadala.
Allah.
Na naye babangu mkubwa ambaye aliniambia, sasa we mbona wachanganya watu hivi, sasa itakiwa upokee kipaimara ili upate kula sakramenti tukufu. Sasa vipi? Nikamwambia astaki tena kupokea mambo ya komunyo. Basi nishaghairi, mimi nishakuwa tu mtu wa madrasa na nini na nini. Wewe utaweza majini wewe? Vitu. Lakini sasa kwa sababu nilishaona ile njia, basi nikawa hata sijali. Na wale walimu walinipendelea nikiwa mdogo mimi, nikaanza kupandishwa kwenye mimbari nikahutubu. Halafu Mungu akanijalia, nilikuwa kichwa kizuri, lakini mbali ya kichwa kizuri, yale mambo makubwa makubwa nilikuwa nikitangulizwa. Yaani walimu wengine unajua wana mbinu sana. Yale mambo hot cake yale ambao ukiwa madrasa, maana wewe mwingine madrasa unapewa bismillah tu ya uonesho ukasome. Bismillah ya walidana, enyi wazazi wetu ukifna, na wakati wewe baba. Lakini mimi nilikuwa napewa mapeji, bwana wewe ndo Abu Hanifa, na wewe ndo utashindana na Ad-Dahariju, na shekhe wako atakuwa Sheikh Hamad. Sasa utasema maneno hayo, shekhe atatafsiri. Unaanza kuyasema maneno ambayo baadaye tunakuta ni mahadithi hapo katika Sahih Bukhari huko. Kwa hiyo ikawa hadhara ya maulidi, mimi ndo muhimu. Usinione shekhe na kasida hata 100 zaidi kichwani.
Za Kiarabu na Kiswahili. Nilikuwa mwimbishaji, bali ninaweza kupiga mipigo ya dufu hata 20. Dufu dogo napiga, kubwa napiga.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Unaona sawa? Zile za Kizaharau napiga, za Kishamsia napiga, anaiza kiuniuni za kula daku pia napiga vizuri sana. Kwa hiyo pia nilikuwa mwimbaji in short sana. Lakini pia mimi ni kamanda. Gwaride na shurti zake la Kiarabu nilikuwa nikichezesha sana na panga zile vizuri kweli kweli. Sasa ilikuwa maulidi moja vitu kibao. Mchezo wa gwaride ni mimi, mchezo wa dahariyu ni mimi, sijui maonyesho ya ile kusoma baadhi ya aya kwa umri wetu unapewa kama nusu au karaa moja katika Yasini ni mimi, alafu sijui kuna kitu utakisemea ni mimi. Sasa nikawa mimi, lakini pia hutuba ya Ijumaa ni mimi. Alafu tunao mabradha ambao wakufunzi wakubwa kiumri, lakini pia Mungu wale mashehe sio ujanja wao, aliwachomeka mapenzi kutusogeza. Kwa hiyo hata tukienda mfano Zaharau Day kwa Matawi kwenda kuimba mbele ya mudiri ile nilokuambia na kuonyesha sio kitu kidogo shekhe. Kwa hiyo utaenda kuimba kwa hiyo mbele ya mudiri tena. Ambia babu yenu ile mkapate dua. Sasa ile wamenitanguliza, nimejiweka mtu mpaka leo wale mashehe mpaka leo. Yule Sheikh Bakari bwana tusimuone vile, huwa kila mara kwa mara ankosoa chini chini siri yangu.
Allahu Akbar.
Pale likulli makali makali, pale si makali, ilikuwa makalu si balagha ile tuanza kupita, lakini umepita vizuri sana wewe. Yani bado ananitiatia moyo. Alhamdulillah, mpaka leo bado ananitiatia moyo.
Mashaallah, mashaallah.
Na tukimalizaga pale za inshallah Sheikh Osman kakamua kweli kweli, lakini nimesema sio mzee atasemaje. Ndio ile mtu hakuagi moja kwa moja kwa shekhe wake. Unaona sasa sawa. Sasa hii ya dhana, huyu shekhe alishakufa, lakini mtoto wake alivyoona nilimtaja mzee alinitafuta, na sasa hivi tuna mawasiliano bado kuona na sura tu. Sasa hii imekuwa chachu ya mimi mzee yule kuisoma, nikaingia katika Uislamu ile kindakindaki. Sasa haya mnayoyaona mtaona kama madogo, si madogo, ni makubwa kweli kweli.
Kabisa.
Ni makubwa, yatawavutia watu na yataingiza katika dini inshallah. Kwa hiyo wale wenzangu na mimi najua wengi ambao wameathirika na sauti, tuko wengi. Njoeni tu, bado kwenye Uislamu vyumba havijajaa, viko open. Na si mtu mmoja mmoja, hata kama kanisa likabadilishwa si neno. Tokea zama hizo ilikuwepo bwana. Namjua Abul Yazid Bastami bwana yule kaenda kufanya hoja kanisani alfajiri, kila akiulizwa hivi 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 ndani ya Iraq, mpaka kuna pambazuka, kasilimisha kanisa zima, mpaka adhiniwa muadhini yeye, mkimu yeye, imamu yeye. Hao Waislamu watu hatari sana basi tu. Alhamdulillah. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tunaomba tukuageni hapo inshallah khairi, tuseme bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salim walhamdulillahi rabbil alamin.